Ya wizi wa mahindi. Familia ya mwenda zake ikikemea kitendo hicho na kudai kuwa aliyetekeleza unyama huo kutiwa mbaroni. Tupate taarifa hiyo.
Huzuni imetanda katika familia moja kaunti ya Kakamega baada ya mwanao kuuawa kwa madai ya kuiba mahindi. Mwanafunzi huyo alipata kipigo kabla ya kifo chake. Inakisiwa kuwa aliyotekeleza uovu huu ni mjomba wake baada ya kumpiga kwa kutumia chuma na panga.
Nikamuuliza, "Unasikiaje?" Akaniambia, "Nasikia vibaya na pumzi inafanya nini? Pumzi inaisha." Nikamuuliza, "Ulilala wapi?" Akaniambia, "Nililala pale hivyo." Nikamuuliza, "Ulifika pale aje?" Akaniambia aliroll. Aliroll. Na nikamuuliza, "Asubuhi nini nimekufanya tena?" Akaniambia wamerudi tena. Wamefanya namna gani? Wamenichapa. Ni mtoto wangu ndiye aliniambia walikuwa wanamchapa na chuma na panga.
Wakizungumza jamaa wa marehemu wamesema kuwa walimpata mwenda zake akiwa katika hali mbaya, kwani alikuwa hawezi kupumua.
Sasa kuja asubuhi nikapata amelala, kuna place hapo hivyo amelala. Nikaenda confirm anakaa aje. By the time nifike nikapata ni kama ana breathe hiyo ya mwisho mwisho. Sasa nika rush nikaenda kuita huko anko yangu hiyo. Juu nisikia akiuliza ati amekufa. Sasa by the time niende rush nimuite, yeye akakuja na akaongea vitu zake hapo hivyo na akaenda. Sasa vile nilikuwa na uchungu nikaanza kulia, nikaenda kakaa huko, ndio wengine wakuja kuniconfirmia ati amekufa.
Walifanya hima na kutafuta usaidizi wa kumpeleka hospitalini, lakini kwa bahati mbaya mwanao alikuwa kishaaga.
Lakini mshukiwa ni my brother, my brother Bushuru. Hatuwezi jua ukweli sana, lakini unajua mtoto anakuanga kwa kuchukua vitu. Sasa kama walimpata na sasa akachukua jukumu ya kumfanyia hivyo.
Dadake mshukiwa amezungumza na kudai kuwa mwenda zake alipatikana na vitu vya wizi na kuwa ndugu yake alimpa kichapo hicho kama njia ya kumwadhibu. Grace Mureithi, LookUpTV.